Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman amewataka Waislamu nchini kufuata sheria za dini ili kutunza mila na desturi za Zanzibar duniani. Akizungumza mara baada ya kumaliza ibada ya sala ya Ijumaa Masjid Shifaa Michenzani, amesema kuna mambo mengi yameachwa na wazee walioishi nchini ikiwemo mila na desturi zinazoendana na miongozo ya dini ya Kiislamu ambayo yameipa heshima kubwa Zanzibar.
Nchi yetu tunakotoka tunaona kwamba katika historia yake ilipata wageni wengi. Hii ni nchi asili yake ni ya kukaribisha wageni, lakini wageni wote waliokuja Zanzibar walimezwa na Zanzibar, wakaondoka katika nchi hii kwa mapenzi, kwa kuipenda, kwa kuithamini kwa kiasi kikubwa. Zama hizi tunaendelea kupata wageni, lakini wasiwasi wangu ni kwamba inawezekana tunaweza tukamezwa na wageni, na tutamezwa kwa sababu tumeacha hii silka zetu, tumeacha hizi mila zetu, pengine wenyewe tumeziona za kigeni kwamba ni bora zaidi. Lakini mimi nasema huko nyuma tuna historia hiyo.
Mheshimiwa Othman ameongeza kuwa watawala wa Kiingereza walianzisha mahakama ya kadhi, kamisheni ya wakfu na kuongoza mambo mengi ya kijamii kwa sheria za Kiislamu kutokana na kukua kwa misingi ya dini na mila bora zilizokuwepo nchini.
Waingereza ndio waliotuanzishia kamisheni ya wakfu nchi hii. Ni Waingereza ndio ambao walituanzishia kwamba sheria ya Kiislamu katika nchi hii ndio sheria mama, na ni Waingereza mbalimbali ambao wameandika mambo mema mazuri katika nchi hii na wakayasambaza katika dunia, Zanzibar ikajulikana. Sasa na mimi nasema kwamba sasa hivi tuna wajibu huo wa kuendeleza mila na silka zetu ili tuendelee kuitunza na kuifanya Zanzibar kwamba iwe na heshima ile ile, iwe na nafasi ile ile ambayo imekuwa nayo huko tunakotoka.
Mapema khatibu wa msikiti huo Sheikh Ahmed Mumin amewahimiza Waislamu hao kutumia muda wao katika kufanya amali njema kwa lengo la kujitengenezea maisha ya baadaye.
E mwanadamu, mshukuru Muumba kwa kila alichokuneemesha na ichunge afya yako kabla ya kunyima uhuru wako wa maisha yako, na chunga muda wako kabla ya kuondoka kwako kuelekea kwa Mola wako, kwani shukrani hazina tosha itakayomhifadhi Muislamu na vitimbi vya dunia na akhera huko tendako.